News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Mimi natoka Samalu Casanova, Kasamalu underscore. That is my name kupitia page yangu ya Instagram au YouTube tunatumia kama Bongo Trend. Alafu kule Instagram tunatumia bongo_trend_TV. Bana, leo ndo uzinduzi wa lebo ya Rayvanny inaitwa Next Level Music. Of course, kwa update zote endelea kutufuatilia vizuri kabisa Bongo Trendy TV kwa habari zote kabisa za moto moto kutoka maeneo haya ya Mbezi. Unajua Next Level Music wewe? Mimi mwenyewe sifahamu kitu gani ambacho kinaenda kuhappen siku ya leo. So cha kufanya kwa makini kabisa naendelea kufuatilia vizuri kabisa Bongo Trendy TV. Behind Isa, inakuwaje?
Fresh bwana.
Shwari mzee wangu.
One love sana, tunashukuru Mungu bwana.
Bwana, kijana wetu Rayvanny kama unavyoona naye Diamond alituahidi kwamba Rayvanny anakuja na lebo na imefika lebo yenyewe. Unaizungumziaje lebo ya Next Level Music?
Kwanza ni lebo kubwa, lebo ni heshima kwa sababu kijana ana adabu na ana hekima kubwa. Kwa hiyo sisi kama wazazi na sisi kama wanafamilia Wasafi tupo radhi kumpa baraka zetu zote, maana tupo hapa na mjomba, asikwambie mtu, bonge la studio. Bonge la studio kuanzia mjomba hatari sana. Hatari sana, hatari sana. Mimi bana na nimetoka kuingia ndani humo na nimeona, kwa hiyo bonge la studio yani bongo hii haijawahi kutokea.
Okay,
Rayvanny bana, Rayvanny hatari sana.
So far Diamond alisema kwamba huenda ikawa ndo lebo kubwa na lebo ambayo ina mjengo mzuri kabisa. Na leo tumejionea. Ielezee mjengo ambao unavyouona na ielezee baada ya miaka miwili unaiona wapi Next Level Music.
Sisi tunawaachia Watanzania. Kikubwa sana ya hizi kazi za muziki ni kazi za vita. Lakini watu ambao tunawategemea sana ni Watanzania. Watanzania tunawaomba kwa hisani yao wampokee kijana wetu. Lebo hii waipokee vizuri, waposti sana, waposti sana, watagi sana Next Level. Kwa hiyo ukiwa msafi, ukiwa Mtanzania, hii ni ya kwako na inakuhusu, kwa sababu kijana ambaye ana heshima kubwa, kijana anajielewa sana, ana busara. Kwa hiyo one love sana. Tunapenda sana iwe kubwa zaidi, iwe ni mfano wa kuigwa ya Next Level.
Kuna story ambazo zipo kitano nasema huenda Rayvanny lebo yake ikija kuwa kubwa, huenda akajitoa WCB bwana.
Hamna, Rayvanny unaambiwa mtoto ni mtoto tu. Hata uwe na bei gani, umiliki shilingi ngapi, uwe wapi, wewe ni mtoto tu. Tunajua njia gani ulipatikana, ilikuwaje, baba alikutoa wapi, mama alikutoa wapi. Ni mtoto tu. Na ukizungumzia ni siku za wanawake duniani. Kwa hiyo mtoto ni mtoto tu, hawezi akakua mbele ya mzazi. Na Rayvanny ni mtu ambaye ana heshima sana, ana adabu sana. Ndio maana sisi tuko hapa. Wajua leo ni siku ya kazi, lakini nimetoka makazini tumekuja hapa kushow love na Rayvanny. Na Rayvanny hana akili. Ndio maana hata alivyoenda kuchukua tuzo yake BET hakuvimba. Hiyo tuzo Mondi hana hiyo tuzo. Lakini hakuvimba, chukua tuzo yake akasema bila Diamond Platnumz hii tuzo mimi singeipata. Lakini ana heshima, tuzo anayo yuko ndani hapo, mtaiona tuzo yake iko ndani. Ana tuzo kama 6 au 7, tuzo nyingi sana. Kwa hiyo dogo ana heshima na adabu. Mungu ampe maisha marefu, Watanzania wampokee kwa mikono miwili, na sisi dua zetu ni Next Level iwe kuwa lebo kubwa sana, wasanii wengi hawaajiri, kazi ziwe nyingi, na sisi hapa tutasupport. Yeah, sisi tutasupport.
So far kuna watu wamejaji kwamba Next Level imeanzishwa kwa sababu ya kuitusha lebo ya Konde Gang. Tuwekee sawa mzee wangu.
No, no comment, no comment. Sisi hatushindani kwa sababu kushindana haina maana yoyote. Kushindana hakuna point yoyote. Si una mkali, hamna kushindana. Kushindana ni roho mbaya, chuki, hasadi, fitna. Kwa hiyo hatuko hapa kuzungumzia mtu yoyote, kumpa kiki mtu yoyote. Tupo hapa kuongelea Next Level tu. Na wewe ambaye unaangalia, wewe ambaye una busara, una akili, acha mambo ya kushindanisha kwa sababu hakuna faida yoyote kushindanisha. Sisi ni watu wakubwa, tuko juu kabisa, na kiukweli bana tunamshukuru Allah, sio sisi, ni Allah.
Okay, so far sasa bwana Next Level imetoka. Alafu Mbosso leo katoa album mzee wangu. Amuone kama mtawachanganya mashabiki, maana moto wa Mbosso ni mkali mzee.
WCB Wasafi ni taasisi kubwa. Ukizungumzia Wasafi ni taasisi kubwa sana. Ina vitu vingi, ina watu wengi, na ndio maana nilikwambia Kila mtu aongee chake, tukutane kazini. Kila mtu abize na mambo yake. Ukiwa bize na mambo yako hautakuwa unaongea ongea. Wengi sana wanaongea ongea sasa hivi hasa kwenye mitandao huko, siwafahamu. Ukiwa una kazi maalum, ukiwa una busy wa kazi, utaongea ongea tu kama mtoto wa kike. Lakini ukiwa busy na kazi kama mimi sasa hivi, nilikuwa ofisini nimetoka saa 12, sasa hizi nimefika hapa saa 3 mpaka nende home kidogo na familia yangu ndio nije hapa. Kwa hiyo ukiwa una busy na kazi, huwezi kuwa mbea mbea. Kwa hiyo Wasafi wakwambia tukutane kazini. Mbosso kaachia mzigo wake ambaye tarehe 20 pale itakuwa Mlimani City, tutakiwasha. Leo ni Rayvanny Next Level, wote ni watu wetu, tunawasha wote. Bando lipo la kutosha, mtandao ni wetu. Kwa hiyo yani ngoma juu ya ngoma, kazi juu ya kazi. Hilo tu. Mambo ya ushindani sio si hatuna hiyo. Kazi juu ya kazi.
So far tunataka turudi nyuma kidogo. Juzi kati tumeona post ya Rayvanny kuomba msamaha, kuomba radhi. Umelichukuliaje jambo hilo? Na mlikaa chini mkadiscuss kwamba Rayvanny sasa hivi ni muda sahihi wa kuomba radhi?
Kuomba radhi ni moja ya nakwambia Rayvanny ana heshima, ana adabu. Kuomba radhi ni heshima kubwa sana. Kuomba radhi ni adabu ambayo Rayvanny anayo. Na ukimkosea mzazi, mimi ni mzazi na watu watano na watu wa kike watatu. Ukimkosea mzazi, kuomba radhi ni ungwana sana, kwa sababu hakuwa na nia ambayo yote, hakuwa na shida yoyote, wale ni washabiki wake, anawapenda. Kwa hiyo kaomba radhi kama kijana kwa Tanzania, kaomba radhi kama muungwana. Na kweli watu wamemsamehe na leo hii ameachia mzigo wake, wampokee watu. Yeah.
Okay, so nikupa nafasi ya mwisho hapa ya kuambia watu ambao wanashindanisha WCB na rebo nyingine kabisa, waweke tofauti.
Kushindana sio mafanikio. Kushindana ni ujinga tu, kwa sababu hakuna mafanikio. Unaona zaidi upata hamna mafanikio. Tufanye kazi nzuri, tupambane, tukutane benki. Yaani wewe toa ngoma yako na mimi toa ngoma yangu, tupambane, tukutane benki. Ukishakuwa mtu mkubwa, sisi tutakuheshimu tu, tutakupa heshima yako basi. Kwa hiyo hii Wasafi ni lebo kubwa sana. Wasafi ni taasisi kubwa sana. Hakuna asiyejua. Hamna mtu asiyejua kama Diamond Platnumz ndio mtu ambaye kajitoa kuwasaidia madesa, wapiga picha, kuwasaidia wasanii. Hamna asiyejua hilo. Kwa hiyo Wasafi ni lebo kubwa sana. Kwa hiyo wewe ambaye unakaa sehemu tu Wasafi, Wasafi. Ni roho mbaya tu. Roho mbaya sio nzuri.
By the way, mimi ni Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore. That is my name kupitia page yangu ya Instagram, unaweza kunifollow, unaweza kunifanya kwa rafiki, alafu mimi kufanya kwa ndugu karibu kabisa. Tukumbuke leo ni uzinduzi wa Next Level Music ya Rayvanny inafanyika hapa maeneo ya Mbezi ama vipi? So usikose kufuatilia updates zote kupitia Bongo Trendy TV. Mimi naitwa Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore. That is my name.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.